Ameanza kuonekana mapema, the dazzling ukaaji wa mpira mguuni.
Agrey Morris, Shomari Kapombe, Himid Mao, Himidi, what a goal! Mama mkanye mwanao nyingine inaonekana kwenye uwanja wa Amani. Mama mkanye mwanao ya pili inaonekana kutoka timu ile ile, lakini wakati huu ni Himid Mao Mkami. Kama anataka kutoa pasi wakashanga shanga mabeki wa Simba. Fataki moja iliyoshiba ikashiba haswa. Dakika ya 13 Azam wanaandika goli.
Moja kati ya mabao maridadi mno na ni bao sukari, na hii ndiyo kusema mwanafunzi huwa fundi ashindapo mtihani.
Dakika ya 13 bao la kuongoza linafungwa na Himid Mao Mkami na nambari
Himid Mao Mkami baada ya kuanzishwa katika michezo kadhaa iliyopita, hatimaye leo ameonyesha ukomavu na ndio sababu ya mwalimu kumwanzisha. Anamchungulia mlinda mlango Daniel Agyei, akaona amezidi upande mmoja, alitaka kupiga ya kwanza, ya pili anaukwamisha kuku anapotaga mayai yake. Maridadi mno. Ya kwanza alitisha, ya pili mwana mkanye mwanao, bonge ya fataki.
Inaonekana Azam kama hizi ndio zao vile, maana alianza Mahundi. Ka uzuri Mohamed Hussein, control mujarabu ile. Mkude Kotei, Laudit Mavugo, jaza mtungi ndani ule, Ndosha Kapombe, pata mtu mwamvuli. Shomari anataka kuongeza mwingine, Mkude anamwambia hata mimi ndo kaptani ati. Mabadiliko mengine tena kwa Azam. Enoch Ataje anaonekana kuingia kuchukua nafasi ya Himid Mao,
Kazi nzuri ambayo ameifanya Himid Mao Mkami,
mfungaji wa goli pekee mpaka sasa mchezo wa fainali.
alipewa majukumu mazito akayabeba. Anaingia mshambuliaji chipukizi. Hii ndio nafasi ambayo aliipata. Sema naam, ndio. Tazama mlinda mlango wapi amekaa.
Kainyosha ile mama mkanye mwanao,
Mfungaji bao la Azam Himid Mao katika dakika 13 katika
akaenda moja kwa moja wavuni juu kule anakotaga njiwa, afu ikateremkia chini anapotagia kuku.
na Enoch Ata Jay anaingia kutumia dakika 10 kwa upande wa Azam FC, mlinda mlango wa Kigango.
Na Enoch Atagei utakumbuka amekuwa akiingia kama super sub leke huko huko uliko.
Katika zilizoongezwa na dakika moja na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Historia nyingine kwa Azam, wanalichukua kombe la Mapinduzi kwa mara ya tatu, wakimaliza mpaka mchezo wa mwisho pasi na kufungwa hata goli moja, hata la dawa wala la offside.
Dakika 90 zimekamilika.
Aish Manula akipongezwa kamba umefanya uzuri sana, wachezaji wa Azam wakipongezana wenyewe kwa wenyewe.
Azam wamekuwa mabingwa kwa mwaka 2017.
Inakuwa ni timu ya kwanza Tanzania bara na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Maana yake ni kusema na wao wanaungana na Simba kulichukua
Naam.
kuondoka na kikombe kwa msimu wa mwaka 2017.
kombe la Mapinduzi kwa miaka mitatu, mwaka 2012,
Wao wanakuwa wa kwanza, wanaukaribisha mwaka na kikombe